Kinaruka.
Mm.
Nikakisikiliza. Sasa kwa kuwa na mimi nipo kwenye Ukewenza tena nilivyosikia kina nafanya promo, hebu nisikilize. Kwani sisi tunakwama wapi?
Mm.
Nikasikiliza kiukweli, yani nimesikiliza. Kuna sehemu moja Dr. Mwaka, yani nilihisi maneno yale ananitamkia mimi mume wangu. Yani mume wangu ndo ananitamkia mimi.
Mm.
Nilimsikia Dr. Mwaka akisema, yani mimi sikuoa kwamba wewe mke wangu una mapungufu. Yani ni mimi kwa ujinga wangu ndo nimeoa, na tamaa zangu, lakini huna mapungufu yoyote.
Mm. Kwa tamaa zake alisema. Mm.
Na wala sio kama sikupendi mke wangu. Kwa kweli nilijisikia faraja, japo anatamka mume wa mwenzake Dr.
Dokta Mwaka. Mm.
Mwaka, lakini nilihisi kama mume wangu ndo atamka.
Mm.
Hapo hapo isitoshe nikiangalia hakuna mapungufu yote ndani ya nyumba. Kwa hiyo nilihisi pia ni kama mume wangu ndo anatamkia. Nikaona kwa nini mimi nishindwe.
Mm.
Nikaanza sasa vile viclip vya Dr. Mwaka nikawa napenda kuviweka status.
Mm.
Na sisi tutaweza. Watu wana kule status wananifuata, uwezi, hayo aliweza Dr. Mwaka, si na nini na nini.
Comment fupi fupi hizo.
Mm.
Ikaenda. Nikamwambia na sisi sasa, ikaja ikafika siku, kuna siku sasa mume wangu yuko kule kwa mke mdogo. Bi mdogo sasa sijui kama anashikaga simu ya mume, sijui vipi, sielewi. Huku na huku sasa bibi, mimi siku nilikuwa naenda kwenye kikao cha mtoto shuleni.
Mm.
Sasa asubuhi, mimi kwa kuwa nimeona ni asubuhi sana, sikupenda kumpigia simu mume. Simu nikasema saa hizi pengine kalala, mavipi, nikamtumia message tu.
Mm.
Nikajua akiinuka hapo, sababu nilikuwa nishaaga tangu jana yake. Kwa hiyo akiinuka hapo nahisi atakutana na message, kwa hiyo nimeshaaga.
Mm.
Kwa hiyo nimetuma message haikujibiwa. Nikakaa kama nusu saa mpaka nafika kule shule, message haijajibiwa tena. Sasa kidogo ikanibidi nipige. Kupiga simu ile haikupokelewa. Kwa nini haikupokelewa? Nikatulia. Kidogo sasa ile simu inapigwa. Ilipopigwa nasema alo, anapokea bi mdogo. Ni kwanza nikastuka. Ningeweza kumkatia lakini nikasema nikastuka. Mume wangu hana kawaida ya kusema message akikuta asinijibu au nipige asipokee.
Mm.
Hapana. Sasa nikastuka, kuna nini? Mbona hapo nimepiga simu kapokea bi mdogo?
Kapokea bi mdogo.
Kuna tatizo gani?
Mm.
Akaniuliza, sasa akaniuliza vitu. Dada samahani, shikamoo kwanza. Nikamwambia marahaba. Samahani dada. Nikamwambia hamna shida. Akaniambia samahani, naomba nikuulize, eti kuna namba fulani fulani unaifahamu? Ngoja nikuelezee. Mimi najua kila kitu kinachoendelea juu yako. Akaniambia kitu gani? Nikamwambia wewe umeoa. Akawa amenitolea macho tu hivi. Sasa katika kuwa amenitolea macho nikamwambia mimi najua kila kitu, najua umemuoa fulani, yani anaitwa fulani, anakaa sehemu fulani na wazazi wake nawajua. Kwa hiyo yani kwa sababu nilipewa data zote.
Mm.
Kwa hiyo mimi nilijiamini nikaongea vitu, lakini sasa mwisho wa siku akanichenjia. Aliyekwambia ni nani?
Mm.
Yani alinibana ndani hata siku tatu nzima. Nataka nikirudi unipe majibu ya nani kakwambia. Nikamwambia sikiliza mume wangu. Mimi tangu nimeambiwa nina muda mwingi sana tangu nimeambiwa. Lakini hukuona tofauti yote ndani ya nyumba.
Mm.
Sikugombana, sikupani, yani sikufanya chochote. Kwa nini? Mume wangu nakupenda na alafu isitoshe una nijali.
Mhm.
Umeelewa? Kwa hiyo sikuona yani kama kuna haja ya kuweza kugombana.
Mm.
Basi akanya sasa yeye alikuwa kama kila siku, yani yeye akikaa siku mbili tatu, mke wangu hebu niandalie hapo nguo nini na nini.
Mm.
Nasafiri.
Ehe, nasafiri mimi naandaa.
Kuna lori imeharibika Njiro.
Anaweza akatuma boda boda, anakuja anachukua nguo pale, anaondoka.
Mm.
Na mimi namtakia kila la heri kwenye safari yake.
Safari njema.
Mm.
Mm.
Ehe, iko hivyo.
Na lazima utishe safari hela nyingi hiyo.
Ehe.
Na mimi najua ananiambia safari za nani za kibiashara.
Za pesa.
Mm.
Okay.
Kwa hiyo mimi siwezi kupinga.
Mm.
Mm.
Kwa hiyo ikaendaenda hivyo. Yaani mwisho wa siku nahisi alioa. Kwa hiyo alivyooa mimi hakuniambia. Hakuniambia kabisa kama anaenda kuoa. Kwa hiyo yani nimekaa nikaona tu nilivyo anasafiri nini na nini, lakini mimi sikuona mabadiliko yote ndani ya nyumba. Kwa hiyo katika kuwa ameoa, unajua binadamu anakunyima chakula, lakini neno hakunyimi.
Hakunyimi maneno.
Ni watu wakaona kama sijui. Kwa sababu mke mdogo nahisi mimi nilikuwa simjui.
Mm. Mm.
Ila watu wana